Alinishika mkono na akashika Boni Khalwale mkono na akatufanya baadaye sisi wote tukawa wabunge.
Wakati Boni Khalwale alitolewa hapa na petition, mimi Eugene Wamunyinyi tulikuja hapa
tukakaa tena tukarudisha Boni. Boni wakati alipoteza mke wake
pia tulikuwa hapa. So sisi tumekuwa marafiki kwa muda mrefu na Mheshimiwa Boni Khalwale. Nikiendelea, ninataka kusema namna hivi. Ninataka kusema namna hivi.
Mwaka ujao ni mwaka wa kura.
Mwaka ujao ni mwaka wa kura. Na viti zote zitakuwa vacant. Na vile viti zitakuwa vacant, mimi huyu Khalwale akitaka kuwa gavana wa Kakamega siwezi kumupinga kwa sababu hajakuja kusimama kwangu Budalangi.
Huyu Sifuna akitaka kuwa rais, siwezi kumpinga kwa sababu hajakuja kusimama kwangu Budalangi. Kwa hivyo ieleweke vizuri.
Harambee! Harambee!
Kila Mkenya ana uhuru akisimama kiti anayotaka. Na sisi kama Waluhya, watu wakisimama rais, pia watu wetu pia lazima wasimame nini? Rais.
Asante sana.
Tutazuia
Makofi kwa mheshimiwa. Asante mheshimiwa, thank you. Thank you.
Hakuna shida, ni mtoto wetu, hakuna shida. Akipata sisi wote tumepata. Asanteni, kama mnamuunga mkono, hiyo ndio kitu ya maana.
Asante. Makofi kwa mheshimiwa akienda, amesikia, amesikia, amesikia. Haya, kwa haraka wananchi mtulie. Kwa haraka kabisa, kuna watoto wangu watatu ambao wanawania viti hapa. Tuko na Mheshimiwa Sebastian Lidiku, anataka kuwa MP wa Ikolomani. Sebastian, punga mkono. Thank you. Number two. Number two, kuna mtoto yangu mdogo Lorin Magoti. Lorin, hebu simama upunge mkono. Uko wapi? Lorin. Lorin, punga mkono. Lorin anataka kuwa woman MP, I mean, MP wa Ikolomani. Mrembo huyo, mtoto ya Walter Otieno Makoti. Khurleman. Alafu hapa Idakho Central kuna Mheshimiwa Patrick Mahule. Patrick Mahule anataka kuwa MCA. Asante sana Patrick. Thank you. Haya, atakayefuata kuzungumza ni Mheshimiwa Mohamed Chute. Tunamaliza, tunamaliza.
Oh! Kwani mko na njaa? Haya, wacha niko na homa kidogo, mtanisamea leo. Nitaongea machache sana. Mimi kwa majina naitwa Mohamed Said Chute. Nimetoka mahali inaitwa Marsabit. Seneta kutoka Marsabit. Mimi kaunti nasimamia ni kaunti kubwa zaidi katika nchi hii. Seneta Khalwale ni rafiki yangu, nimekuja kusema pole kwake na kwa familia yake. Seneta Khalwale amesahau labda, mimi tulienda na yeye mazishi kule Busia. Tukiwa huko tulikuwa na helikopta, yeye alikuwa whip yetu wakati mambo haijaharibika. Akaniambia, "Twende nikupeleke kwangu nyumbani uone watu wangu."
Nikaingia ndege, nimekubali amri yake, nikaingia ndege na yeye tukafika kwake nyumbani. Akanionyesha nyumba hiyo ni ya mama hiyo, hiyo ingine ni ya mama hiyo, na hii ingine ni ya mama hiyo. Alafu akanipeleka kwa mama Gloria marehemu kwake nyumbani. Chai ametupikia, sijasahau mpaka leo. Hiyo chai Wasomali ndio wanapika chai mzuri sana, na chai ya hiyo mama ilikuwa ni chai kama imetoka Eastleigh. Nimesema asante sana kwake. Senator Khalwale akiwa kiongozi kwetu, ile kiti yake alikuwa anakalia ikachomolewa. Ilipochomolewa, sisi wazee ambaye tunakaa nyuma tumewacha vijana kina Sifuna wakae huko mbele. Sisi ile line tuko ni wazee. Nikaambia Seneta Khalwale, tafadhali sana kuja hapa, mimi ni seneta ya Marsabit, kuna seneta ya Wajir anakaa hapo, kuja ukae katikati utusaidie na kazi. Nimekuja hapa leo kutoka Marsabit kuja kuambia familia ya Seneta Khalwale pole sana, nilikuwa kwa hiyo boma, singeweza kukosa kufika. Nimeshukuru yeye sana sana sana. Mambo ingine nimeona, nimefurahia sana familia yake. Unajua kwetu sisi ni Waislamu. Sasa yeye naye yeye naye ako na bibi kama Waislamu, na hata watoto ametuonyesha hapa, akasema kuna msichana anapika chakula kama mama. Hata mimi niko na vijana madaktari na maengineers, usiseme Waluhya peke yake, hata wetu tunaweza kuoa. Ni daktari kama wewe, kwa hivyo hawezi kushindwa kuoa. Mambo ingine nitasema, nilikuja na gari leo kutoka Kisumu, na mnisikize vizuri kabisa. Dereva ambaye ananiendesha akanieleza vitu imetokea Homa Bay. Katika Senate mimi ni mwenyekiti ya mambo ya usalama, yani mambo ya uwiano. Karibisha hiyo. Salasia, Salasia.